Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Alhamdulillah.
Hongereni sana kwa mchezo mzuri wa leo, lakini hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana.
Kwako kama mchezaji ni furaha kiasi gani unajisikia leo?
Ni furaha kubwa sana sababu ni changamoto kubwa sana ukija kwenye timu mahali timu tumeikuta, na huwa ukikuwa mchezaji mpya kama umesajiliwa unakuwa na changamoto kubwa sana kwenye uwanjani, sababu kama mkuleta matokeo mazuri wewe mwenyewe unakuwa unajifikiria kwenye fikra zako inaonekana kama usajili si sahihi. Ndio maana inakuwa ikitokea hali kama hiyo unakutana hata wachezaji wote wapya tunafurahi, sababu inatuletea furaha kwenye moyo na inatuingiza direct kwenye timu tuwe pamoja na wenzetu walioanza ligi.
Lakini kwako wewe kama mchezaji, pengine kipindi hiki ambapo Pamba mmekuwa na mwendelezo mzuri zaidi, inakupa nguvu kiasi gani na inakupa taswira gani kuelekea michezo ijayo?
Inaniongeza sana kuwa na nguvu kubwa sana kwenye moyo wangu na najisikia kama nimefika, nipo nyumbani, sababu matokeo mazuri na ndio yanaukaribisha kwenye timu vizuri. Sababu mchezaji una changamoto nyingi sana, kama matokeo sio mazuri inakuwa na wewe picha inakuwa si nzuri na mahali unakuwa unafikia unaona kama tu hali inakuwa sio nzuri kwako, lakini pakitokea matokeo mazuri inakuwa ni vizuri, afu picha inatuletea si mbaya. Si mbaya, na Mungu akitusaidia sana tukibakia hivi bila majeraha na upendo tunao na imani tutafika mbali sana.
Kwamba upendo upo.
Upendo upo.
Support ni kubwa.
Ipo wachezaji kwa kila mtu na gisi wametupokea, si wachezaji wapya ni tofauti. Pana sehemu nyingine unaweza ukafika si kama hapa gisi Pamba tumepokelewa na moyo safi kabisa.
Kwa namna hii ligi ya Tanzania unaizungumziaje na namna ambavyo unaona inavyoendeleza hasa ukiwa katika kikosi cha Pamba Jiji?
Naweza kaongelea ligi la Tanzania si rahisi, si rahisi na wala hatujafika kwenye malengo. Cha kikubwa tu ni kupambana sana tuone kama sisi tutafika kama gisi wengine walivyofika hapa.
Ushindi huu wa Azam FC unaleta maana gani kwako?
Naleta maana kubwa sana sababu si rahisi. Azam ni timu kubwa, ina historia kubwa kwenye hii nchi ya Tanzania. Lakini binafsi na sisi tunataka tujenge historia yetu kubwa katika hii nani timu ya Pamba. Ndio.
Mnaelekea kwenye mchezo ujao hapa hapa nyumbani dhidi ya Wagosi wa Kaya, Coastal Union. Pasina shaka mwalimu tayari ameshaanza madogo madogo kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huu.
Tayari na ndio maana kutoa hata mapumziko, amesema kesho saa 4 zoezi. Sababu hata kama tumefunga hizi game mbili, timu haijakuwa vizuri zaidi. Tunataka tutokee ile sehemu tutakuwa hata kwenye 4 bora, 5 bora huko, hata ukipoteza game unakuwa unasema acha nipigane nyingine game, lakini si kwamba hizi game mbili tumewin ndio tumeshakuwa sehemu nzuri. Na kingine naweza nikashukuru mafani wametupa support nzuri sana. Unakuwa hata kwenye uwanja unasikia kama vile unataka tu uendelee.
Kwa namna hii mnawaahidi kuendeleza kufanya vizuri na ombi lao ni kuendelea kusalia ndani ya ligi kuu.
Mimi upande wangu naweza nikawakaribisha sana na imani tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Waje kwa upendo watusupport hivi hivi.
Shukrani.
Asante.